Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Osha mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Kuna mizimu huku ndani ambayo ninaona Roho Mtakatifu nguvu zake zinakata zile kamba na minyororo ambayo mizimu amemfunga kwenye mkono wa kulia wa binti huyu kwenye kiwiko.
Yes.
Yes, ile minyororo ambayo ameunganishwa nayo na mizimu inakatika katika jina la Yesu Kristo.
Inakatika.
Katika kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out! Katika jina la Yesu Kristo.
Come on.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe spiritual husband uliyeko ndani yake ambaye ni mzimu, huyu si mali yako tena.
Huyu si mali yako tena.
Tunamtoa kwenye ufalme wako.
Tunamtoa kwenye ufalme wako.
Si mali yako tena.
Si mali yako tena.
Wewe jini mahaba dume, kwa jina la Yesu Kristo.
Jini mahaba dume, Kwa jina la Yesu Kristo.
Come out!
Come out!
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Amen.
Amen.
Unaitwa nani? Pendo. Yes, Pendo.
Naitwa Pendo.
Unaitwa Pendo.
Ndio.
Pendo, umekuja na nani?
Nimekuja mwenyewe.
Okay, hongera. Umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri kuja kwenye maombi.
Umejisikia vizuri. Tulipokuwa tunaomba kuna kitu ambacho umefeel.
Ndio.
Nini ambacho umefeel?
Nilikuwa naona kama mwanga wa blue.
Kama mwanga wa blue? Wapi huko? Ikawaje huo mwanga wa blue?
Siwezi kuelezea.
Tofauti gani sasa hivi kwenye mwili wako? Mabadiliko gani?
Nimekuwa mwepesi.
Mungu akubariki.
Amen.
Maana yake mizigo imetuliwa, imeondolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuja tena kwenye maombi siku nyingine.
Hatujakwambia kwamba nini ambacho ulitamani Mungu akufanyie hasa ulipokuja?
Nilipokuja,
Nini ambacho unatamani Mungu akufanyie ambacho ilikuwa ni haja ya moyo wako?
Mimi, yani haja ya moyo wangu, yani kwa kipindi cha nyuma nilikuwa mlokole, lakini baada ya pale nikawa na Yani nimeokoka ila nikawa nimerudi nyuma kidogo.
Mlokole ndio mtu gani?
Nikawa siendi kanisani.
Ulirudi nyuma kidogo, ulipiga hatua mbili au moja tu?
Hatua nyingi, nikawa sihudhurii maombi wala siendi kanisani.
Aise. Mungu akubariki.
Amen.
Tutakuja na wewe, tutakuja na wewe. Amen. Mungu atakuponya. Amen. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna lililo gumu. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna lililo gumu. Amen. Weka mkono wako kifuani hapo.
Kwa jina.
Weka tu hapo kifuani.
Weka tu hapo kifuani. Asante, asante. Kwa jina Baba, mimi naomba nilinde.
Katika jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo, naachilia nguvu ya uumbaji, naachilia nguvu ya jina la Yesu Kristo. Naamuru kuanzia sasa, wewe ufahamu, wewe akili, wewe kumbukumbu na maeneo yote ya viungo vya mwili ambayo kwa njia moja au nyingine yameathirika, naamuru kuanzia sasa, come out!
Come out!
Kila mnyororo uliofungwa kwenye mguu wa kulia, alama iliyowekwa kwenye mguu wa kulia, tunaamuru katika jina la Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo iyeyushe, ikate, ivue, iharibu, iangamize kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Alama. Damu ya mwana kondoo. Iyeyushe, ikate, ivue, iharibu, iangamize
Come out!
Come out!
Katika jina la Yesu Kristo. Come out!
Come out!
Nyie mliomfanya msukule,
Mliomfanya Jana msukule, naamuru sasa
Naamuru sasa kila agano la kumfanya msukule
kila agano la kumfanya msukule
liangamie.
Liangamie.
Kila shauri la kumfanya msukule liharibike.
Kila shauri la kumfanya msukule Liharibike.
Tunamtoa huko kwa jina la Yesu Kristo.
Tunamtoa huko kwa jina la Yesu Kristo.
Tunamtoa huko kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunamtoa huko kwa damu ya Yesu Kristo.
Come out!
Come out!
Out of the cage.
Out of the cage.
Tunamtoa shimoni.
Tunamtoa shimoni.
Tunamtoa gerezani katika jina la Yesu Kristo.
Tunamtoa gerezani katika jina la Yesu Kristo.
Gereza la magonjwa, gereza la kuchanganyikiwa,
Gereza la magonjwa, gereza la kuchanganyikiwa, come out!
come out in the mighty name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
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 Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Flora, ndio mara yako ya kwanza, ya pili au ya tatu kuja?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Umemleta mtu ambaye ni mdhaifu.
Ndio.
Ni nani wako?
Wifi yangu.
Wifi yako. Yeye ndiye anayeumwa.
Ndio.
Wewe uko okay?
Nina maumivu lakini sio kama yeye.
Una maumivu lakini sio kama yeye. Okay. Unajua kwamba kwenye upande wa kulia wa kizazi chako au tumbo lako la uzazi kuna shida? Upande wako wa kulia ni upi?
Huu.
Kuna maumivu yote ambayo unayapata kwenye ile eneo?
Kwenye?
Upande huo?
Kwa mbali.
Kwa mbali. Okay. Wala hujaenda hospitali kucheki chochote na ukaambiwa chochote?
Nilishawahi kucheki mwaka juzi, nikaambiwa nina uvimbe, nikapewa dawa, nikarudi kwa mara nyingine kupima, nikakuta ule uvimbe hamna.
Okay. Mliambiwa uvimbe ulikuwa kwenye upande gani?
Sikumbuki.
Haukumbuki. Okay. Tunataka tuombe na wewe. Kuna kitu Mungu atang'oa hapa kwenye upande wa kulia chini ya kizazi ambacho ni shauri, chanzo, mzizi. Sawa eh?
Ndio.
Maana unaweza ukakata shina la mti, huo mti ukachipuka tena. Tunataka tung'oe huo mzizi ulioko hapo. Amen. Yes. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Sio mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Ng'oka katika jina la Yesu Kristo.
Ng'oka Katika jina la Yesu.
Ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo.
Ng'oka Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Ile jini naona linang'oka sasa.
Jini linang'oka.
Jini linang'oka.
Jini linang'oka.
Maana liliwepo hapo kama shauri, kama chanzo, kama mzizi wa kusababisha mauti. Linang'oka sasa katika jina la Yesu Kristo.
Linang'oka sasa.
Linang'oka kwa damu ya Yesu Kristo.
Linang'oka kwa damu ya Yesu Kristo.
Linang'oka kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Linang'oka kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Linang'oka kwa neno la Kristo.
Linang'oka kwa neno la Kristo.
Come out!
Come out!
Yes, achia.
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 Come out!
Come out!
Agano la magonjwa ya mauti.
Agano la magonjwa ya mauti Linang'olewa.
Linang'olewa. Linavuliwa.
Linavuliwa.
Linang'olewa.
Linang'olewa.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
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 Roho zote za mashambulizi.
Roho zote za mashambulizi.
Come out!
Come out!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Come out!
Come out!
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa neno la Kristo.
Na kwa neno la Kristo.
Amen.
Amen.
Hongera. Umesema unaitwa nani? Flora. Unajisikiaje?
Najisikia mwepesi.
Mwepesi? Unamaanisha nini kusema unajisikia mwepesi?
Ni kama vile kuna mzigo nilikuwa nimebeba.
Ongea kwa sauti.
Kama vile kuna mzigo nilikuwa nimebeba, sasa nimeushusha.
Hongera.
Asante.
Ulikuwa unasikia kama umebeba wapi, kwenye sehemu gani ya mwili?
Sehemu ya kiuno, kuzunguka kiuno.
Okay. Mungu amekuponya.
Amen.
Amina. Marieta, wewe ni mrombo kama mimi?
Hapana.
Ni Mwarabu?
Mpare.
Waacha bwana.
Sema pale.
Mimi.
Marieta,
Ndio.
kuna kitu Mungu anataka akifanye cha baraka kwenye eneo lako la kizazi, hapa katikati kabisa, mahali ambapo mzunguko wa damu wa kila mwezi unapotengenezewa.
Amen. Amen.
Kuna agano liko hapo, kuna jini liko hapo, kuna nguvu za giza ziko hapo ambazo zinasababisha shida si tu kwenye kizazi, lakini pia kwenye mzunguko wako wa damu wa kila mwezi na mwili mzima. Roho Mtakatifu anataka ang'oe hapo mahali, ang'oe hicho ambacho kiko hapo, ili uweze kuishi na kutembea kwa ushindi.
Amen. Amen. Amen.
Marieta, una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Mm.
Amina. Ngoja tuombe. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Yes. Kuna kitu kinang'olewa sasa. Kinang'oka katika jina la Yesu Kristo. Kinang'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Ng'oka katika jina la Yesu Kristo. Yes. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Come out! Come out! Come out! Yaani huko ndani yake kuna majini kama kijiji vile. Yako kama kijiji. Ingawa makao makuu yao ni hapo kwenye kizazi. Ndipo walipoweka kiti chao cha enzi cha kiongozi wao. Come out! Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uponyaji. Amen. Marieta, unajisikiaje?
Najisikia amani.
Unasikia amani? Okay, ukisema unasikia amani unamaanisha nini? Mtu kama mimi ambaye sijui vile una feel, unasema nahisi amani, nasikia amani. Ili mimi nikuelewe, unamaanisha nini?
Naona nimepona.
Unaona umepona.
Ndio.
Kwani mwanzo ulikuwa huna amani?
Nilikuwa ninayo lakini nazidi kupata nguvu mpya.
Nazidi kupata nguvu mpya.
Mm.
Kuna kitu gani kwenye mwili wako kimefanyika?
Nilifanyia operation.
Umefanya operation wapi?
Mm. Mkono wa kushoto, wa kulia.
Mkono wa kulia.
Naamini kwenye tumbo upande wa kulia.
Kwenye tumbo upande wa kulia.
Mm.
Okay. Kwa ukawa na hofu au wasiwasi kwamba utakufa?
Ndiyo, na bado baada ya operation maumivu yakawa yanaendelea.
Maumivu yakawa yanaendelea.
Mm.
Okay, ni ya kidole tumbo?
Ndiyo.
Okay, kwa nini yakawa yanaendelea?
Sielewi.
Okay. Yanauma kwa kipindi au mfululizo?
Mfululizo na mguu unauma wote.
Na mguu wa kulia
Kuanzia kwenye nyonga.
kuanzia kwenye nyonga.
Mm.
Okay. Tulipoomba nini ambacho umefeel?
Yaani naamini kuanzia sasa hivi nimepona, ndio hicho ninachokisikia nimepona.
Unaamini kuanzia sasa hivi umepona? Kwani ile maumivu yameondoka?
Kwa sasa hivi siyasikii. Mm.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Mungu akubariki.
Asante.
Kwa nini tunafanya interview namna hii? Ili imani yako ijengeke.
Amen.
Kile unachojibu ndio kinachokuwa yani.
Yeah.
Of course, kama sasa hivi namna ambavyo husikii maumivu, Ndivyo jinsi ambavyo Mungu ameondoa lile agano ambalo lilikuwa liko hapo.
Amen.
Mungu akubariki. Asante sana.